Tuangalie kuhusiana na safari ya ujenzi wa SGR mpaka ilipofikia hivi sasa, ikiwa jana tu majaribio ya treni hii mengine yamefanyika, lakini kwa wakati huu yakifanyika ikiwa na abiria kutoka Dar es Salaam hadi kuelekea huko Morogoro. Na tujikumbushe mambo namna yalivyokuwa kabla ya kujikita zaidi katika mjadala huu.
Shirika la Reli Tanzania limeandika historia ya kwanza Afrika Mashariki kwa kuanza majaribio ya treni ya umeme kusafirisha abiria na mizigo.
Safari ya leo, utofauti na testi zote ni kwamba safari ya leo nafikiri sehemu kubwa mlikuwa mkiona vichwa vya treni ndio vinavyofanya test. Lakini leo tunafunga mabehewa na tumejilimit mabehewa. Hii treni inaweza ikafunga mpaka mabehewa 12 mpaka 15. Lakini nafikiri mabehewa kama 4 tu.
Taarifa hii fupi ya mkurugenzi wa TRC ikitoa maelekezo juu ya safari ya majaribio kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro.
Muonekano huu ndo muonekano wa mbele wa treni hii ya umeme, na hapa tupo katika kituo cha kwanza kabisa katika jengo la Tanzanite jijini Dar es Salaam, ikiwa sasa inaanza safari zake rasmi kwa majaribio kuelekea mkoani Morogoro.
Ukiwa ndani ya treni huenda ukadhani mwendo wake wa nje ni kama wa kinyonga, lakini inatembea kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa.
Kwamba nataka kuona reli hii mpaka mwisho wa Julai tumeshaanza. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya chochote hapo katikati, lakini ni lazima tuyatekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mpaka kufikia Julai tumeshaanza.
Uhakika wa umeme ni kwa kiwango gani mmejipanga kuhakikisha kunakuwa na uhakika wa umeme? Watu wana wasiwasi kama kuna mgao. Vipi kuhusiana na treni hii inayotumia umeme?
Uhakika wa umeme kuna mambo mawili ambayo nataka niyazungumze hapa. La kwanza, tuna transmission line mkono wangu wa kushoto, kwa sababu tutakapo tutaiona imejengwa. Ile transmission line ni line ambayo iko kwa TRC peke yake, shirika la reli. Hatuingilie na mtu yeyote yule. Na ile transmission line ina source inatokea Morogoro, nyingine inatokea Kinyerezi. Kwa hiyo tunapata umeme kwa maana umeme wa gesi, tunapata umeme wa maji, lakini na source zingine zote, kwa sababu ile transmission line imeenda kuunganishwa na main grid. Kwa hiyo sisi maana yake nini? Ili tuweze tusipate umeme hapa, maana yake nchi nzima haina umeme. Kama Dar es Salaam hakuna umeme na Pwani hakuna umeme, Dodoma na umeme, tutapata umeme. Na sio rahisi kusema kwamba nchi nzima unaweza kuamka tukakuta hakuna umeme kila mara. Kwa hiyo hiyo ni uhakika mmoja wapo mkubwa sana kwamba ni vigumu sana kuwa na scenario kwamba nchi nzima haina umeme. La pili, tunategemea kwamba tunakokwenda tutakuwa na hivi karibuni au kati ya mwaka huu au mwaka ujao tutakuwa na vichwa ndio dual gauge, dual locomotive. Yaani inatumia umeme, inatumia na gas, na umeme na inatumia na diesel. Hii maana yake ni kwamba kama tunavyoenda mwendo huu ikatokea umeme katika, inajiswitch automatic kama inavyofanya generator.
Takribani dakika 120 zikihitimishwa hapa mji kasoro bahari Morogoro, kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam, na ni kilomita 192. Na haya ni majaribio ya kwanza kabisa ya vichwa vya treni yakiwa yamefunga mabehewa, majaribio ambayo yanasemekana na wataalamu ni majaribio ya kuhakikisha mifumo ya umeme inasomana.
Umekuja kutatua changamoto nyingi za Watanzania, hasa usafiri wa kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Pia kuna wafanyakazi itawarahisishia kuwa wanatoka Morogoro wanaenda kufanya kazi Dar es Salaam.
Tukawa tujue kama hii kweli itafika. Kwa hiyo kama ndio imefika kama hivi, kwanza tunashukuru. Kwanza nauli zinakuwa kamseleko, tushazoea kamseleko hapa na hapo chapu, watu mwingine mwingine nauli unakuwa mtu huna. Kwa hiyo unaweza kupata kamseleko. Yaani hii uhakika hii.
Lakini vyombo vya ulinzi na usalama navyo vimeweka bayana mikakati yake pindi usafiri huu utakapoanza rasmi.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba usalama eneo lote ambapo reli ya kisasa inapita muda wote, kwa maana masaa 24 inakuwa iko salama salmini.
Lakini pia naiona kwa upande wa barabara wananipunguzia majukumu, kwamba sasa ile foleni ambayo tumekuwa nayo kwenye barabara yetu ambayo pia ina magari mengi inakwenda kupungua, kwa maana kwamba abiria wengi watatumia usafiri wa treni ambao kimsingi unachukua muda mfupi.
Treni hii ya umeme ina madaraja ya aina mbili. Huu ni mwonekano wa ndani wa daraja la kibiashara na inachukua watu takribani 48, lakini lipo daraja la kawaida ambalo hili linachukua watu takribani 78 hadi 79.
Baada ya vichwa vya treni kufanyiwa majaribio kwa muda mrefu sasa, kumetoa fursa kwa vichwa hivyo kuanza majaribio huku vikiwa vimefungwa mabehewa ya abiria, na sasa shauku kubwa inayosubiriwa ni kutoa huduma.
Ikiwa dakika 90 hadi Morogoro. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, saa takriban 2 na dakika 20 ambazo zilitumika kwa mwendo wa spidi ya 120, na pale ambapo mambo yatakamilika, mwendo wa 160 unatarajia kutumia kwa saa inatarajia kutumia dakika 90 katika safari hiyo.
Kwa saa. Kwa sababu mpango ambao uko kwenye mradi Hilda ni kwamba iwe inatumia kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria, lakini kwa treni ya mizigo iwe inatumia kilomita 120 kwa saa. Kwa kama wametumia kilomita 120 kwa saa, maanake ni kwa ule mpango wa treni ya mizigo, na hicho ndio kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro cha
Yeah, mizigo kutoka Morogoro.
Morogoro
kilomita 300 ambacho kimetumia saa 2 na dakika 20, lakini ingetakiwa itumike dakika 90, sio kama
20.
Ndio, lisali moja.
ambavyo tuliona. Tunaye hapa
Lakini bila shaka kwa sababu ni safari pia ya kwanza ya abiria, labda kulikuwa na haja ya kufanya hivyo.
naam, tunaye hapa Walter Nguma. Tutaudurusu mradi huu tangu ulipoanza mwaka 2017 ukilenga kurahisisha na kutoa ajira na kurahisisha shughuli za usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na ni mradi ambao unaunganisha pia Tanzania na mataifa mengine kama vile Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda pamoja na Zambia. Na hichi ni kipande cha kwanza. Kuna kipande kingine cha kutoka Morogoro mpaka Dodoma, vingine vinaendelea mpaka itakapokwenda mpaka kule Goma, sehemu nyingine Kigali, Bujumbura na maeneo mengine.
Yeah.
Walter Nguma, karibu sana. Nimejaribu kutoa kidogo utangulizi, lakini pengine tugusie historia ya mradi huu tangu ulipoanza.
Asante sana. Yeah.
Malengo yalikuwa ni kukamilika 2019, baadaye tena ikasogezwa mbele, ikasogezwa mbele tena, imekuwa ikisogezwa sogezwa mbele kati ya miradi mikubwa miwili tulionayo hapa nchini. Hebu tupe historia yake kidogo.
Ni kweli good luck. Huu ni mradi kati ya miradi mikubwa unayoweza kusema kwa Tanzania, ni pamoja na mradi huu pamoja na ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Naam.
Sasa ukiangalia mradi hutokea 2017 wakati Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja nao, ambapo ukiangalia ni mradi ambao ukiangalia una gharama kubwa zaidi ya trilioni 7.
Ndio.
Lakini vile vile ukiangalia ni kipande ambacho kilikuwa kinaonekana kujengwa kwa kipindi kifupi, kwa sababu ilikuwa inaambiwa kwamba ile 2017 mpaka 2019 basi mradi wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na mpaka Dodoma kiwe kimekamilika.
Ndio.
Lakini ukiangalia sasa hivi ni 2024 na kulikuwepo na story nyingi kwamba tunaenda kuanza mradi, tunaenda kuanza majaribio, lakini vipindi vikawa vinazidi kusonga mbele, na mpaka kauli ya Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan aliposema kwamba itakapofika mwezi wa 6 basi aone reli hii, zoezi hili, reli hii imeanza kufanya kazi rasmi. Na hivi sasa tumeweza kuona kwamba jaribio la kwanza limefanyika. Ilikuwa ifanyike Januari mwaka huu, lakini sasa imekuja kufanyika mwezi huu wa pili. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni nzuri sana, na hasa ukiangalia pia mradi huu ni mradi ambao ulikuwa una makisio ya kuweza kutoa ajira kwa Watanzania. Zaidi ya Watanzania 600,000 tuliambiwa kwamba watanufaika na ajira kupitia mradi huu ambao bado unaendelea kujengwa. Na ukiangalia ni mradi ambao tuna hizi kilomita 300 za kutoka Dar es Salaam mpaka unafika Morogoro.
Ndio.
Kuna zile za kutoka zile kilomita 422 ambazo unaenda mpaka kule Dodoma. Kuna ile kutoka Maktopola pale mpaka unakwenda Tabora.
Ndio, ndio.
Unatoka Tabora unakwenda mpaka Isaka.
Isaka, Shinyanga.
Na Isaka pale ndio tunasema kwamba kuna pale kuna matawi sasa yatatoka ambayo inakwenda Mwanza na ambayo inakwenda kule Kigoma.
Yes.
Na huko sasa ndio utakao kuunganisha na mataifa mengine ambayo utaunganisha na tulivyosema Kongo, Burundi pamoja na Rwanda pamoja na Zambia. Sasa lakini vile vile ukiangalia ni kwamba katika kipindi chote hiki cha mradi ilikuwa na lengo kubwa hasa ya kuweza kuunganisha bandari ya Dar es Salaam pamoja na kule Ziwa Victoria, kuunganisha bahari ya Hindi pamoja na Ziwa Victoria.
Ndio. Yeah.
Yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuona kwamba uchumi katika korido hii unaweza kufunguliwa. Lakini vile vile ikiwa ni pamoja na masuala ya utalii. Yote haya yamehusishwa katika mradi huu.
Yeah.
Historia hiyo ambayo umetugusia, na mwezi wa 7 Rais Samia alitoa agizo kabla ya mwezi wa 7 mwaka huu basi iweze ikaanza.
Yes.
Faida Za kuanza kwa mradi huu ni zipi hasa kiuchumi tukiangalia?
Faida ni nyingi Hilda, hasa ukizingatia kwamba eneo hili au mradi huu umewekwa kimkakati na mkakati wake hasa ni kwenye masuala ya kiuchumi. Ukiangalia hata ukimsikiliza mkurugenzi wa TRC anakuambia kwamba lengo hasa la kuwepo kwa treni hii ni kutaka kuona kwamba wanaweza kusafirisha mizigo mingi kutoka katika bandari ya Dar es Salaam.
Yes.
Maana yake ni kwamba hiyo ni fursa kubwa katika ukuaji wa bandari ya Dar es Salaam, lakini vile vile ni fursa kubwa ya ufanisi wa kiutendaji kwa wafanyabiashara walioko nje ya jiji la Dar es Salaam na wale wafanyabiashara wengine ambao katika nchi jirani, kwamba sasa wanaweza kupata mizigo yao kwa wakati, lakini vile vile wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara zao pasipo kupoteza muda mwingi, kutokana na kwamba sasa treni hii inaweza kuhakikisha kwamba inabeba mizigo yao na kuweza kuwafikishia kwa wakati, tena katika hali ya usalama mkubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia moja ya vyombo ambavyo vya usafirishaji ambavyo ni salama zaidi duniani ni pamoja na treni. Kwa hiyo unaweza kuona ukiangalia kitakwimu utaona malori mengi yanaanguka barabarani, wafanyabiashara wanapata hasara na vitu vingine kama hivyo. Sasa ujio wa treni hii utasaidia kwa asilimia kubwa sana, lakini vile vile ukija kuangalia ni kwamba itaenda kupunguza gharama kwa wafanyabiashara, lakini pia gharama kwa wasafiri, kwa maana ya kwamba tunategemea kuona kwamba kupitia treni hii gharama ya usafirishaji itakwenda kupungua si chini ya 40%, kwamba kwa 40% angalau sasa gharama ile iweze ikapungua. Ndio maana kwamba ukienda katika kwa mfano kusafirisha watu, hatufikirii sana kwenye biashara, tunafikiria zaidi kwenye huduma, kwamba angalau gharama zile za usafiri ziweze kupungua, gharama ya usafiri kuanzia kwenye muda mpaka kwenye fedha viweze vyote kwa pamoja viweze vikapungua.
Ndio. Ndio, ndio. Yes. Sasa ukitazama kuna mambo mawili. Kuna swala la kusafirisha abiria na kimsingi sisi Tanzania tumekuwa tukitumia usafiri wa aina nyingi, ndege, magari, bodaboda, bajaji na kadhalika. Lakini kumekuwa na shida kubwa ya kusafirisha mizigo, hasa mizigo mingi ikionekana kurundikana bandari ya Dar es Salaam ikisubiri kupelekwa katika maeneo yanakotakiwa.
Yes. Yeah.
Na wakati mwingine pia unakutana na pishana malori mengi sana barabarani yakipeleka mizigo nchi jirani na katika mikoa mbalimbali nchini. Moja kati ya target za reli hii ni kurahisisha usafirishaji wa mizigo, na moja kati ya watu wataalamu wa uchumi akashauri kwamba tungetanguliza zaidi kuhusu kusafirisha mizigo.
Yeah.
Yani kama ingekuwa ni swala la kuweka kipaumbele nini kianze, yeye akapendekeza tuanze na jambo la mizigo, alafu hii ya abiria itaanza baadaye, au kama tuna uwezo wa kuanza vyote kwa pamoja tuanze navyo vyote kwa pamoja, lakini sio tuanze na hii ya abiria alafu baadaye tuje tuanze mizigo iwe baadaye. Upi mtazamo wako?
Mtazamo wangu Goodluck, alilolisema mchumi mwenzangu ni sahihi, lakini lingekuwa na ufanisi zaidi kama tungelikuwa na uwezo wa kuweza kujenga reli hiyo yote kwa wakati mmoja, kwamba ikakamilika, kwamba kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza tukaweza kukijenga kwa wakati mmoja kikakamilika, tungesema kwamba ni afadhali tukaanza na mizigo alafu abiria ikafuata. Lakini ukiangalia ni kwamba inatengenezwa kwa vipindi tofauti tofauti, vipande vipande.
Vipande vipande.
Kuna zaidi ya fezi 6 mpaka hii reli iweze kukamilika. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa hivyo vipindi vyote hivyo na majaribio na nini, ukisema ni kwenye mizigo, ushushe mizigo Morogoro tena utafute malori ya ubebe huo mzigo ya upeleke Kigoma, bado unaweza kuona kwamba hapo kutakuwa na upotevu wa muda pia na gharama kwa hawa wafanyabiashara.
Yeah.
Ingelikuwa tunaweza kutengeneza kwa kipindi kimoja kwamba yote hiyo kwa ujumla tukaimaliza, hilo wazo lingekuwa ni sahihi, lakini kutokana na kwamba tunatengeneza vipande vipande, utekelezaji wake utakuwa ni mgumu sana.
Maanake uweze kuchukua mizigo alafu ikafika Morogoro ukaishusha tena uipakie tena,
Ufike Morogoro ushushe, upakie tena,
Maana gharama nyingine zinaongezeka.
itakuwa ni gharama nyingine tena.
lazima kamishina wa madawa kulevya angeingilia kati.
Na katika swala hapo la gharama, kutokana na mradi huu kusogezwa mbele muda mrefu sana, umegusia hapo tangu kuanza kwake 2017, baada ya 2019 badala ya kukamilika mpaka sasa 2024.
Kwa tathmini yako tu, ni hasara kiasi gani ambayo inaweza ikawepo kutokana na hili
Na kwa kuongezea hapo pia kuna wakati ripoti ya CAG ilitaja kwamba kulikuwa kuna kiasi cha takriban bilioni 26 ambazo kwa wakati huo nafikiri ripoti iliyopita kama sio ile nyingine ilikuwa inataja hasara ambayo ilipatikana kwa kuchelewesha mradi.
Yeah.
mradi?
Unajua siku zote mradi kama mmekubaliana mradi ni miaka 10 au miaka 2 au miaka 3, inapokwenda zaidi ya kile kipindi cha makubaliano ya kimkataba, maana yake ni kwamba tayari kuna hasara kubwa inayopatikana, kwa sababu hasara inaweza ikawa sio mkandarasi, ikaweza kwamba hasara inaweza ikawa haijasababishwa na mkandarasi.
Yeah.
Tueleze kwa upande zote mbili, hasara inaweza vipi ikawa kwa mkandarasi na inaweza vipi ikawa kwa mwenye mradi?
Kwa mkandarasi maana yake kwamba hasara ni kwamba unapochelewa kukamilisha ule mradi kwa wakati, maana yake ni kwamba anaweza akapata hasara pale ambapo gharama zile za ujenzi zinapozidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kama unafahamu hapa katikati uliingia kipindi ambacho mpaka hivi sasa cha dola kupanda, maana yake ni kwamba tayari hiyo ni hasara kwa mkandarasi, kwamba mkandarasi sisi makubaliano yetu ya kwanza tunatengeneza kipande hiki kwa trilioni 2.7.
Yes.
Lakini sasa ukija kuangalia hivi sasa dola imepanda, na ukiangalia baadhi ya vitu vingi vinavyotengeneza reli vinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo unaweza kuona kwamba mkandarasi anapata hasara katika manunuzi, lakini vile vile serikali inapata hasara kwa sababu kandarasi kubwa ya mradi huu wanalipwa in terms ya dola, wanalipwa kwa kutumia dola. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali inatumia fedha nyingi zaidi kuliko ile fedha ambayo walikuwa wamekubaliana mwanzoni kwenye kuanzisha mradi.
Mradi.
Kwa hiyo kama walikuwa wamekubaliana kwenye trilioni 2.7 kwenye hiki kipande, maana yake utakuja kupiga hesabu baadaye utakuja kukuta kwamba pengine mradi umefikia kwenye trilioni 3 nukta kadhaa.
Yes.
Kwa hiyo hizo ni hasara ambazo zina, na ukija kuangalia ni kwamba mradi unapochelewa, na ukiangalia fedha kubwa zinazotumika katika kutekeleza mradi kama huu ni fedha ambazo zinatokana na mikopo.
Yes. Yes.
Maana yake ni kwamba mradi unachelewa kuanza kuzalisha. Kwa hiyo kama mradi unaendelea kuchelewa kuzalisha, maana yake ni kwamba tunachelewa kuanza kufanya marejesho ya mkopo ambao tayari tumekwisha kuchukua.
Ndio.
Na kama kuna ucheleweshaji namna hiyo, maana yake ni kwamba riba inazidi kuongezeka. Na kama riba inazidi kuongezeka, maana yake ni kwamba mapato mengi yatakayokuwa yanapatikana katika reli itakuwa yanapelekwa kwa ajili ya kuweza kuenda kufidia ule mkopo ambao tumechukua.
Hivi sababu zinaweza zikawa zipi za mradi kuchelewa?
Sababu nyingi zinaweza zikawa ni, mara nyingi zinakuwa ni kwenye malipo. Kwamba zile certificate za malipo zinapochelewa, maana yake ni kwamba mkandarasi anashindwa kutekeleza mradi wake. Uliona hapo katikati kuna wakati hata wafanyakazi walikuwa wanagoma kwamba walikuwa hawajalipwa.
Na wengine wafanyakazi wa Yapi Merkezi yenye makao yake makuu kule Uskuda, Istanbul, Uturuki walirudi nyumbani.
Yes. Yeah, Uturuki. Yes. Kwa hiyo vitu kama hivyo maana yake ni kwamba vinachelewesha mradi, kwamba unapomcheleweshea malipo maana yake anachelewa kuweza kuagiza material kwa ajili ya kutengeneza kuendeleza mradi, lakini vile vile anachelewa kwenye kuweza kuwalipa wale wataalamu na wafanyakazi ambao kwenye mradi.
Yeah.
Kwa hiyo ukishafanya hivyo maana yake kwamba mradi unaanza kusuasua. Yes.
Sawa sawa.
Na Goodluck, niseme kitu kimoja kwamba nchi yoyote ile duniani ambayo imepiga hatua kwenye masuala ya kimaendeleo, lazima utaenda kukuta kwamba wamewekeza sana katika mifumo ya reli.
Oh, ndio. Ndio, ndio.
Hata ukiangalia katika nchi zetu za Afrika, ukiangalia kwa mfano nchi kama Algeria, ni moja ya mataifa ambayo katika nchi za Afrika ambazo wana mifumo mizuri ya reli.
Ndio.
Ukienda Afrika ya Kusini, ukienda Misri, lakini ukienda pia Morocco na wenyewe hivi sasa wana mifumo mizuri ya reli. Lakini hata ukienda katika mawanda ya kidunia au kimataifa, utakutana na nchi kama Japani, utakutana na nchi kama Ujerumani, utakwenda mataifa mengine kama Netherland. Yote haya ukiangalia kuna uhusiano mkubwa wa maendeleo ya kwenye reli na maendeleo yao ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna connection kubwa ya taifa kuweza kupewa ile sifa ya kwamba ni taifa ambalo limepiga maendeleo au imepiga hatua kubwa ya kimaendeleo kutokana na namna ambavyo pia imeweza kuwekeza katika miundombinu mizuri ya reli.
Sawa sawa, tutatazama mengine mengi zaidi, lakini tusikilize pia. Hii ilikuwa ni jana wakati reli hiyo ikifanyiwa majaribio kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na ilikuwa ikirushwa pia katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kulikuwa kuna maoni na mapokeo ya wananchi wa Morogoro baada ya safari hii. Inaonekana kwamba ni safari ya matumaini ya Timia kwa ndoto iliyoanza kufanyiwa kazi mwaka 2017, ilikuwa mwezi Aprili, wakati rais wakati huo Dr. John Pombe Magufuli alivyoanza utekelezaji wa mradi huu. Na hebu tuwasikilize walau kidogo wananchi wa Morogoro wamesema nini baada ya kushuhudia hatua hiyo ya majaribio ya kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Tunashukuru kwa ujio wa treni ya mwendokasi kuanza, kwa sababu tunachofikiria ni kwamba imetupunguzia urahisi wa kibiashara kwa maana ya kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, kupunguza msongamano wa watu kupanda mabasi ambayo tunaweza kupanda kwa muda wa kuchelewa, foleni njiani. Lakini kwa mujibu wa treni ya mwendokasi kuanza umerahisisha kwa namna moja au nyingine. Kwanza kuongeza upana na wigo wa biashara kwa wafanyabiashara wanaotoka Morogoro na kwenda Dar es Salaam, wanaotoka Dar es Salaam na kuja Morogoro. Lakini kuna tasnia mbalimbali ambazo zipo hapa Morogoro, kwa mfano daladala, bajaji, bodaboda, wafanya wa machinga. Hawa nao pia watafaidika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wageni wengi wataingia ndani ya mkoa wetu Morogoro kwa kipindi kifupi na kwa muda mchache, ambaye mtu anaweza akatoka Dar es Salaam na kuja Morogoro kwa muda mfupi na kurudi tena Dar es Salaam, akachukua bidhaa Morogoro na kurudi tena Dar es Salaam.
Kwa kweli hii reli kwa sasa hivi itakuwa imetusaidia sana katika shughuli zetu za kimaisha hapa na pale. Kwa hiyo tukiangalia kwenye usafiri, unaweza ukawa mtu unatoka hapa unaenda kuchukua kama mfanyabiashara, unaenda kuchukua bidhaa Dar es Salaam kwa haraka chapu na unarudi unafanya mambo mengine.
Nikiwa kama Mtanzania wa hali ya chini kabisa, mfanyabiashara ni mdogo kabisa wa chini. Kwa hiyo hii mwendo kasi mimi kwangu kidogo nitainua kipato changu kutokana na safari nitakavyozifanya, kurudi kwa wepesi, kwenda kwa wepesi, kwangu mimi itakuwa ni fursa. Kwa hiyo kama zoezi limefanikiwa, imetestiwa, iko vizuri, basi hata mimi mwananchi wa hali ya kawaida kabisa nahisi kwangu nitaitumia ikiwa kama ni usafiri wangu wa kufuata bidhaa zangu kwenda na kurudi.
Itatusaidia katika masuala ya kiuchumi, ukizingatia hapa kutoka Morogoro ukiwa unaelekea Dar es Salaam kwa ukitumia basi ni takriban masaa 5, ukizingatia na mafoleni na nini na nini, yani mtu amewahi sana ni karibuni masaa 4, lakini tunasikia reli ya mwendokasi tutakuwa tunaenda Dar es Salaam kwa nusu saa, dakika 40. Kwa hiyo nafikiri sana itakuwa imetusaidia kiasi kikubwa sana, hata mtu kuweza kupeleka biashara kwenda Dar es Salaam kwenda na kurudi. Kwa hilo tunashukuru sana.
Naam, sawa sawa. Na sio dakika nusu saa itakuwa ni zile ambazo zinatumia kilomita, unajua kuna ambazo Ulaya zinatumia nadhani kilomita 300 kwa saa.
Yes.
Hizo zinakuwa na spidi kubwa kweli kweli, na hizi ni za kisasa zaidi, lakini walau kwa taifa kama Tanzania, taifa ambalo linaendelea kwa hatua hii, tunaweza kusema kwamba ni hatua labda inaweza katufikisha huko.
Yeah.
Kama tunavyojua ulituambia hapo kuna phase ama vipande.
Yeah.
Hichi ni kipande cha Dar es Salaam Morogoro chenye kilomita 300, na sehemu nyingine sasa itakuwa ni Morogoro kwenda Dodoma Makutupora.
Yeah. Morogoro 300. Makula.
Hichi kina kilomita 426. Hichi ni kipande kirefu zaidi kuliko hichi cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro.
Yeah.
Alafu kipande kingine ni kipande cha Dodoma sasa kwenda Isaka kule Shinyanga, ambacho kitakuwa na kilomita 220.
20.
Isaka kwenda Rusumo, na baada ya hapo sasa itakuwa inasambaa katika maeneo mengine mengi zaidi. Hapo kuna hicho kipande pia cha hapo Tabora na mpaka Mwanza na vipande vingine vingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna eneo pia la ajira. Tunaambiwa kwamba kuna wataalamu walikuwepo, kampuni ya Yapi Markezi ya Uturuki na kampuni ile ilikuwa inashirikiana nao, lakini tunafahamu pia mradi huu umetoa ajira kwa Watanzania. Tunaambiwa zaidi ya ajira 3,000 zimetolewa kwa Watanzania katika hatua zake za ujenzi. Unaona pia ni kwa kiasi gani mradi huu utatengeneza ajira pale ambapo sasa vipande vyote vitakamilika na mradi utaanza kufanya kazi.
Ajira zitatengenezeka nyingi, lakini kinachoniuma zaidi ni kwamba ajira zile za kitaalamu ambazo ndizo ambazo unakuta zina maslahi makubwa zaidi, unakuta kwamba kwa asilimia kubwa Watanzania walioko ni wachache sana.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini wengi wametoka kwenye mataifa ya nje. Unazungumzia kwa Uturuki, Algeria, wengi wametoka huko.
Mm.
Maana yake ni kwamba hapa tunapata picha ya kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya pia kwenye masuala yetu ya elimu, kuweza kuona kwamba tunapokuwa na miradi mikubwa ya namna hii, basi tuhakikishe kwamba tumeandaa vizuri rasilimali kazi ya kutosha, rasilimali watu, kwamba hiyo hela ibaki hapa.
Mm. Ili hiyo hela ibaki hapa hapa.
Kwa sababu ukiangalia hata waliokuwa wanagoma wale asilimia kubwa walikuwa sio Watanzania. Wale ambao ndio maengineers sijui manini, wengi walikuwa wametoka huko Uturuki.
Yapi Marquez, yes.
Yes. Kwa hiyo katika mazingira hayo kama ni hayafurahishi. Kwa sababu ajira nyingine tutakazozungumzia za kawaida. Kwamba beba nondo peleka pale, beba sijui nini peleka pale, funga nanili sijui nini, saidi ya fundi.
Saidi ya fundi na nini, saidi ya fundi na nini.
Sasa tuweze kuona kwamba sasa tunakuwa na wataalam tunapoenda kuwa na miradi mikubwa, ili kuweza kuona kwamba pesa ambayo tunatoa kwa ajili ya kandarasi kwa asilimia kubwa pia inabaki hapa nchini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunabidi tuliangalie sana. Tuliangalie kwa sababu najua kwamba miradi mikubwa bado tutaendelea kuwa nayo mingi. Kwa hiyo katika mradi huu tujifunze hilo. Yes.
Nini kinaweza kufanyika pia ili tija iweze kuonekana zaidi?
Tija
Ya mradi, tija ya mradi.
mradi ni mradi uweze kukamilika kwa wakati. Ya mradi ukiweza kukamilika kwa wakati, tija yake itaweza kuonekana kwa urahisi zaidi. Lakini kama mradi tutakuwa na tabia ya kuendelea kuchelewesha miradi, tija yake inawezekana isionekane sana kwa haraka, kwa sababu atakapopita CAG kule tutapewa hasara nyingi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama hasara zikiwa ni nyingi, maana yake ni kwamba manufaa au tija kwenye mradi wenyewe unaweza ukaonekana kama vile sio toshelezi au ni tija ambayo ni ya kusuasua. Kwa hiyo mradi tunapotaka kuanzisha mradi tujizatiti kuhakikisha kwamba mradi ule unakamilika kwa wakati, na kama ni certificate za malipo zinatolewa kwa wakati, tujipange vya kutosha. Yaani tusianze mradi tukiwa na pesa za kusuasua sana. Tuanzishe mradi tukiwa tunajiamini, tunajua kwamba pesa tunapata sehemu fulani na mwisho wa siku tunaenda kukamilisha mradi kwa wakati. Hiyo ndio ambako tunaweza tukaona tija kwenye mradi husika. Yes.
Sasa huu sio mradi wa kwanza wa reli mrefu zaidi kujenga. Kimsingi mradi huu una wote una kilomita 1400.
Yes.
Lakini baada ya kupata uhuru, wakati huo ikiitwa reli ya uhuru, tulijenga reli ya Tazara, reli ambayo tulijenga kwa ushirikiano wa Tanzania na Zambia.
Na Zambia.
Kwa ni reli ambayo ina urefu wa kilomita zaidi ya 1700.
Yes.
Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, reli hii ufanisi wake ulikuwa unazidi kudorora, na hata tunavyozungumza sasa hivi miundombinu imeharibiwa. Ni kama sasa kile ambacho tuliwekeza baada ya muda fulani ni kama sasa reli inaisha, na sasa hivi wanafikiria tena kuhuisha mradi. Sasa huu wasiwasi wangu ni kwamba huu mradi ambao tumeutengeneza wa SGR, kumekuwa na malalamiko ya watu kuhujumu mradi kabla hata mradi haujaanza kufanya kazi. Watu wanaiba sijui ni mafuta, sijui ni vyuma vile vya reli na kadhalika na kadhalika.
Vyuma.
Nini kifanyike katika mazingira kama hayo? Kwa sababu wasiwasi wangu ni kwamba swala la kutengeneza mradi ni jambo moja, lakini kuna sustainability.
Yeah.
Ule mradi uendelee kuwepo na unufaishe watu kama ambavyo imekusudiwa. Nini kifanyike katika mazingira kama hayo?
Kwanza Goodluck, ni kwamba mradi huu kuanza kulipa bado utachukua miaka mingi sana. Kwa hiyo lazima serikali isifanye tu kazi moja ya kwamba tunatengeneza mradi baadaye tunauacha mradi, kwamba ukishaanza kufanya kazi na nini tunakuwa kama vile tumemaliza. Yaani tusiupeleke kisiasa. Tuhakikishe kwamba mradi huu una last kwa kipindi kirefu. Yaani unakuwa ni mradi ambao unafanyiwa maboresho, lakini pia tusitengeneze mianya mikubwa ya mradi huu kuweza kuharibika.
Yeah. Yes.
Mianya nikisema zile loopholes ambazo zinaweza zikapelekea watu kuhujumu mradi wenyewe, kwamba tuhakikishe kabisa kwamba tunatumia mifumo ya kisasa kama mradi wenyewe ulivyo wa kisasa katika kuhakikisha kwamba tunausimamia mradi wenyewe, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye makusanyo yake, usimamizi wake, vyote hivyo kwa usalama wake, vyote hivyo vifanyike katika namna ya kuhakikisha kwamba mradi huu kwa zaidi ya miaka 100 unazidi kuwa ni mradi ambao ni endelevu.
Yes.
Na kama ni maboresho yafanyike, tusisubirie sana. Kama ni maboresho yanayoendana na teknolojia yenyewe yafanyike kwa wakati. Yakifanyika kwa wakati, maana yake ni kwamba mradi utaendelea kuwa hai. Lakini kama tukisuasua, tukianza kusema kwamba hakuna pesa, hakuna sijui nini, hakujatengewa fungu na vitu vingine kama hivyo, maana yake ni kwamba tutakwenda kuharibu hiki kizuri ambacho kimeanzishwa. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa kwamba hayo yote yakiweza kufanyika kwa wakati, usimamizi wake ukawa ni usimamizi mzuri, maboresho yake yakawa ni maboresho ambayo yanafanyika kwa wakati, Kama ni masuala ya makusanyo iwe ya fedha, nauli na kadhalika, vyote hivyo vikafanyika katika mifumo ambayo ni mizuri, matokeo yake ni kwamba mradi huu utakwenda kwa miaka mingi zaidi. Na ukija kuangalia kwamba umezungumzia mradi kwa mfano ule wa zamani, unaona kwa mfano hata jana ulikuwa ukisikiliza wanakuambia kwamba kwenye reli hii huwezi kuingia na chakula, lakini kwenye ile nyingine unaweza kuingia na mbuzi.
Mm. Yeah.
Tuhakikishe kwamba tunaendesha mifumo yetu katika mifumo ambayo tunaendesha hizi reli zetu katika mfumo ambao unakubalika kimataifa.
Mm.
Yaani kama ni reli yetu ya kisasa tuhakikishe kabisa kwamba inakwenda kufanana na reli nyingine duniani ambazo zipo.
Mm.
Sasa hivi unazungumzia kwa mfano Swaziland, Uswisi.
Yeah.
Uswisi ni moja ya nchi ambazo ukiangalia utalii wake mkubwa wa ile nchi unapatikana kutokana na kuwepo na mifumo mizuri ya reli.
Yes, yes.
Kwa hiyo na sisi tuweze kuona kwamba namna gani kwamba tunaendelea kuwa na reli za kisasa na zinakuwa na ufanisi mzuri. Leo hii tumeanza na hii ya huku, lakini kesho kutwa tutahamia labda pengine ya kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kilimanjaro huko, kwenda mpaka kule Arusha.
Mm, mm.
Kwa hiyo yote hii ni katika kuweza kwamba kuona kwamba tunaiunganisha nchi ya Tanzania kupitia mifumo ya reli, na inawezekana kama tukiamua, inawezekana.
Yes. Mm. Mm, mm.
Yes.
Sawa sawa kabisa.
Naam, Walter, tayari mapendekezo ya nauli kwa safari hizi yalikuwa yakushaanza kutolewa na kusikilizwa. Kwa mtazamo wako na kwa utaalamu wako, unadhani angalau gharama ziwe kiasi gani?
Hapo naona Hilda anataka kunichonganisha na LATRA.
Ah, unapendekeza tu kaka.
Ni maoni.
Ukiangalia kwa maoni yangu mimi napendekeza kwa mfano nauli za kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka kwa mfano Morogoro iwe angalau 20,000.
Eh,
Kwa mimi ninavyoona angalau iwe kwa shilingi 20,000.
angalau.
Hii ni kwa ajili ya kuweza kuona kwamba tuanze kuwavutia Watanzania wengi kuanza kutumia reli, kwa sababu kuna ile tunasema gharama ya kuingia sokoni, price of penetration, kwamba sasa unaingia pamoja na kwamba hana mshindani, lakini mshindani wake bado ni mabasi.
Ah. Mm.
Kwa hiyo angalau sasa tuweze kuona kwamba watu wengi wanavutika na kuanza kuingia kwenye reli.
Eh, na
Natamani kuona kwamba angalau kwenye shilingi 20,000 inaweza ikawa yeah.
mm. Na hili tutengeneze pesa pia kupitia hizo nauli zinazotolewa.
Yes. Kwa sababu tunahitaji watu wengi zaidi kuweza kutumia reli hizi.
Eh, eh,
Ninapoona kwamba kiwango kikiwa kikubwa sana, utaanza kufanya watu kuanza kuona kwamba kuna haja gani ya kutumia reli nafasi ya kutumia basi.
mm, eh,
Kwa hiyo angalau 20,000 inaweza ikawa kwa nauli za watu kwenye mizigo huko, naamini kwamba watatumia
Yeah, kuna utaratibu.
sasa ili pia kwa sababu unajua mimi nafikiria sana kuhusu sustainability, kuhusu mradi kuendelea kuwepo, na kama tunavyojua mwendokasi mradi wa mwendokasi ulivyokuja ilikuwa ni neema kwa wana Dar es Salaam, mtu anaweza akasafiri haraka tu na nini.
utaratibu mzuri. Yeah. Yes.
Siku zinavyozidi kwenda mabasi yanakwisha, mradi unakuwa sasa ni janga sasa.
Ni kweli.
Ndio wasiwasi wangu uliopo kwenye vitu kama hivi.
Na
Nini kwa ufupi sana tumalizie.
ndio maana nasema kwamba Goodluck tukikosea kwenye usimamizi wa reli hizi au wa treni hii, hicho nacho ulichokiona kwenye mabasi tunaweza tukakiona huku pia.
Mm. Yeah.
Kama unakumbuka kuna wakati hapa hata kipindi cha Mwakyembe tukaanza kufufua treni zile, yes, treni za Mwakyembe na nini, lakini mwisho wa siku bado mambo yaliendelea kuwa tu sio mazuri.
Mm. Mm. Wanasema treni za Mwakyembe.
Kwa hiyo usimamizi uwe ni usimamizi madhubuti kweli kweli, kuanzia kwenye maboresho, makusanyo, usimamizi wa, yani kila kitu kiweze kuwa ni kitu ambacho kinaonekana, yani kisiwe ni vitu ambavyo ni vya bla bla nyingi, yani kuwe na story nyingi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yani ukitaka kuuliza mapato story zinakuwa nyingi, ukitaka kuuliza service imefanyikaje story zinakuwa nyingi. Ukishafika huko brother, mambo ya hakuna kitu, hatutakwenda mahali.
Eh,
Yes.
naam, shukran sana, asante sana. Nakushukuru sana Walter Nguma, asante sana. Tutazungumza zaidi safari zikianza, nafikiri tutajua mbivu na mbichi.
Ila umkumbushe Hilda kwamba kwenye hii treni ya sasa hivi haruhusiwi kusafiri na viporo.
Asante sana. Eh.
Sawa Nguma.
Ameshakusikia kaka. Hapo sasa wanasema ndugu zangu wa Kigoma.
Hiyo wewe umesema, nataka unichonganishe.
Nashukuru sana kaka, asante sana. Ni Walter Nguma huyo, mchambuzi wa masuala ya uchumi, tukizungumza naye hapa.
Uchumi.
Muda si mrefu tutarejea hapa.